Bwana asifiwe! Asifiwe tena. Mimi ndio mama wenyu wa kaunti, senje wa bana, koko wa bana, na siku ya leo mimi niko na furaha sana. Hata sikulala, nilikuwa natafuta nguo ya kuvaa siku ya leo, kwa maana mtukufu Rais, mimi ni mtoto wa Reverend Ketra Ikubasu wa Church of God. Kwa hivyo mimi nafurahia kwa wewe kutembelea Church of God. Bishop Bunde, you have not let us down. Umefanya vizuri, brief and to the point. Mimi nakushukuru, na pia mimi nasema ya kwamba unakaribishwa sana hapa Kakamega. Pia tuko na milima kama hiyo milima ingine, ama namna gani? Si tuko na milima? Mulembe bosi. Nataka kumuuliza swali. Ukitaka chumvi, unaenda kwa jirani ama unaenda kwa mtu wa mbali? Si unaenda kwa jirani? Jirani wetu ni President nani? Shikari kario. Kwa hivyo sisi tutafanya kazi na President Ruto, kwa maana saa hii nataka kumuuliza, iko shida gani tukishikana na president kwa ajili ya maendeleo? Iko shida? Iko shida gani president akishikana na Aseka kwa ajili ya maendeleo? Iko shida? Iko shida gani president akishikana na Raila Amolo Odinga? Iko shida gani? Iko shida gani vile president ameona Wycliffe Ambetsa Oparanya? Kina mama oye! Kina mama power! Kitu cha mwisho, president anatambua sisi kina mama. Ametutambua, na mimi nakumbuka president, katika Mashujaa uliangalia mambo ya kina mama. Amesema ya kwamba ataangalia wamama, na sisi tunajua juzi alikuwa na hiyo Congress ya governors na wakasema ya kwamba wata support wamama. Kwa hivyo wamama tutaweka sala kwa President Ruto wetu. Mulembe bosi, mulembe khandi. Nyasaye nomulayi, aye nomulayi, Nyasaye yanindanga ya. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Tusalamiane kwa hewa, neema ya Mungu. Basi, kwa majina naitwa Bernard Masaka Shinali. Mimi ni jirani wenu wa hapa, mjumbe wa Ikolomani. Mimi, Rais, nichukue nafasi hii niseme asante sana kwa wewe kufika, na watu wangu wa Khwisero, niseme jambo moja tu. Mumeona safari ile tunakuja hapa kila wakati, ni kwa sababu mmetupa kiongozi mzuri. Nataka mshikilie huyu Aseka, na Aseka, mimi nataka kuhakikishia kwamba Ikolomani hatuna reverse gear. Vile umesema watu wa Khwisero tuungane wote. Sisi tuko na rais, na kipindi ya rais ni miaka 10. Sisi hatutaki tena kuulizana mambo ingine 2027 ikifika. 2027 tutakuwa tunaulizana tu mambo ya kazi tukiendelea mbele. Nishukuru Rais, kwanza umetuanzishia barabara, Mheshimiwa Aseka ashaisema, imefanywa 3.7 kilomita. Mheshimiwa Rais, kwa nafasi yako utuangalie hiyo barabara ikwishe, kwa sababu inashika Lurambi, inashika Ikolomani, inashika Khwisero, inashika Butere.
Ni barabara muhimu sana kwetu, tunaomba tafadhali hiyo barabara utumalizie. Mheshimiwa Rais, kazi uliyotuanzishia hapa Kakamega ya kujenga the first gold refinery in Kenya is going on well. Hiyo kazi inaendelea vizuri, na maarifa ile ulikuwa nayo kuanzisha hiyo na kuja kuwa ya kwamba ikuwe Kakamega the only gold refinery. Rais, sisi tunakushukuru sana. Rais, nikimalizia pia pale Ikolomani ile KMTC sasa imekwisha. Nataka kuambia watu wetu wa Kakamega, mimi pamoja na hao wajumbe tulienda kwa rais na ametupatia stima ile inafanyika Khwisero, pia inafanyika constituent zingine. Stima ya 2.6 billion inakuja hapa Kakamega County. Ikolomani tuko na 34 sites ambayo washafanya design, wamefika kwa ground, kazi inaendelea. Si lazima tuseme asante. Wale wanaongea huko kando, rais, sisi hatuko nao. Tumekuwa jana hapa Luanda na sisi tulisimama tukawaambia ukweli. Mimi nataka mandugu zangu wakubwa hawa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, mshike rais, tufanye kazi pamoja. Shauri wakati kama huu mwaka uliopita haungekuwa hapa sisi zote, lakini unaona sasa tuko wote hapa, na hiyo ndio furaha yangu. Rais, sitaki kwenda kwa maneno mengi. Sisi watu wa Kakamega tuko na hamu ya kukaa na wewe, na najua kila Disemba unakujanga hapa. Utupe wiki moja ama siku 10 ututembelee tena, tuweze kuongea maneno yetu, tuweze kutembeza hapa ndani, uone miradi yako vile inaendelea. Sitaki kuchukua muda mrefu zaidi kuliko hapo, Rais. Najua hiyo nafasi tumekuomba, hawa wajumbe wote walikuwa wamesema, na Mheshimiwa Rais, kuna wajumbe wawili bado wako barabarani, Mheshimiwa Ikana na Mheshimiwa Peter Salasya, wote watakuja hapa. Nataka nifike hapo na nikushukuru kwa umoja ile uko nayo, umeleta nchi pamoja. Wale wanaenda kando, hiyo ni mambo yao. Sisi kura yetu hapa Western, vile tunatembea na kuhakikishia kwamba hata mtu akileta fujo mahali pengine, kura hii yote itaweka, si ni milioni ngapi? Milioni 6. Tutaweka yote kwa nani? Tutaweka yote kwa nani 2027? Tutapatia nani kura? Bas, asanteni na Mungu abambariki.
Asante Mheshimiwa Shinali. Kuna siku nilikuwa nimekaa pale nyumbani asubuhi nekhupira esimu nembolera President nyenyanga khulolekho Eldoret. Wanenda techera. Kufika kule Eldoret nikaingizwa, akaniandalia chakula asubuhi mzuri, nikakula, ndio akabinde bilayi, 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 wana befu. Chai, chai siro, eh? Akaniambia kwamba tuende tutembee na yeye tukifanya kazi. Mimi tu Aseka Mluhya, president wetu ambaye anatoka kule Rift Valley, nikapata wengine kutoka kule Meru, wengine kutoka kule Kikuyuni, kutoka kule North Eastern, tukaingia na yeye kwenda kutembea ke. Inamaanisha kwamba ni rais ambaye hatembei na watu wa jamii yake peke yake. Ni rais ambaye hapendi mambo ya ukabila. Hata hapa siku ya leo, rais wetu amekuja na wajumbe kutoka tabaka mbalimbali za Jamhuri ya Kenya. Wamekuja hapa Khwisero. Kuna mmoja anatoka kule kwa mpaka karibu kule Somalia. Kuna mwingine anatoka kule Isiolo huko chini. Kuna mwingine anatoka kule Nyanza kule chini. Wamemwandamana pamoja na Rais William Samoei. Ndio William Samoei Ruto akisema kwamba tuunde Kenya iwe moja, lazima naye pia aonyeshe kwa vitendo. Kwa hayo, wacha nichukue nafasi hii Nimkaribishe Deputy Majority Leader katika bunge letu la taifa, ndugu yangu Owen Baya, naye pia atuonyeshe wale wajumbe ambao wamekuja. Na Mheshimiwa Owen Baya, naomba kwamba kuna jirani yangu hapa anaitwa Omboko Milemba, apewe tu dakika moja asalamie, anatoka tu hapa. Hataweza nipiga, na najua anakunywanga bangi mingi sana.
Basi asante sana mjumbe wa hapa, Bwana Aseka Milembe. Wacha niite wale wabunge tumetembea na wao, alafu niongee maneno kidogo. Mwanzo nataka nikikuita usalimie tu, naona hatuna wakati mwingi. Wambugu Wainaina kutoka Othaya, tumpigie makofi. Nimekuja hapa na Dr. John Mutunga ambaye ndiye chairman wetu wa maneno ya agriculture pale bunge, anatoka Tigania West. Tuko na Mheshimiwa Odhiambo Elisha kutoka Gem. Akuba. Huyo Akuba. Tuko na Mheshimiwa Maungu kutoka Luanda. Ndio huyo, asante sana. Tuko na Mheshimiwa Ochanda kutoka Bondo. Na niko na Mheshimiwa Omboko Milemba. Rais, uniruhusu. Huyu, unajua huyu Omboko Milemba pia ni speaker pale bunge. Nikimnyima hapa, mimi naweza kuwa sitaongea bunge.
Emenga mmoni. Asante sana, Your Excellency the President, pamoja na viongozi ambao wamekuja nao akiwemo Prime Cabinet Secretary. Watu wa Khwisero, mulembe. Kwanza niwapigie asante kwa kuchagua mbunge mwema, Bwana Aseka Miradi. In fact, Aseka Miradi alikuwa na uoga ya kusema, "Bwana Rais, muhula ile mwingine mimi ndio nilikuwanga the best MP." Lakini wakati huu Aseka Miradi is the best MP in Kenya. Unajua kawaida ya watu wetu hawapendi kujipigia kifua wenyewe, wacha nimpigie kifua sababu hiyo ni ukweli. Jambo la pili, Rais, asante sana kwa kututembelea. Mimi ni neighbor immediate hapa. In fact, Aseka akitengeneza barabara anaunganisha na hii na mimi natoa huko naunganisha. Nilitaka kusema hivi kwa dakika moja, we appreciate you, the President, for something which people don't hardly talk about. Na hii ni mambo ya elimu. Wakati uliingia kama rais, tulikuwa na shortfall ya walimu ya 116,000 walimu ambao walitakana waandikwe. Na hapo awali walimu walikuwa wanaandikwa tu 5,000 kila mwaka. Kwa hivyo kila president akimaliza alikuwa ameajiri walimu 5,000 times 5, which is 21,000. Lakini wewe uliingia kwa mara ya kwanza na ukasema tu employ walimu kwa haraka. Na saa hizi nakupigia asante, umeweza kuconfirm wale 46,000 interns. Ukiongeza na wale wa kwanza, wamekuwa ni 56,000 teachers ambao wamekuwa employed kwa miaka 2. Na saa hii tuko na 20,000 ambao wanaendelea kuwa employed. Kwa hivyo by the end of the year, financial year, utakuwa umeemploy 76,000 in 2 years. Hebu pigia makofi rais jamani. So there are places, Your Excellency, ambao ukiweka pesa inakuwa na multiplier effect kwa watu wetu wengi, and one of such a sector is education. Nataka kusihi kwamba endelea hivyo, because ukiendelea na 2020, by 2027 tutakuwa tumefikisha 120,000 and therefore we shall have dealt with the shortfall. Sasa kitu inabaki hapo kwa hiyo sekta ni